Ukitaka kuishi bila pressure kwenye dunia hii, ujue unaishi na viumbe ambavyo havifanyi nini? Havitabiriki. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Ndio maana usimjaji mtu kwa muonekano uliomuona jana. Kwamba mimi jana nilikuwa namsalimia naitikia, mimi wakati ni classmate wangu tumesoma naye. Kumbe unajua bahati mbaya sana, mwanadamu ana room ya meeting moja tu uko kwa kichwa. Kwa kuna wakati unakutana naye anajadili fees ya watoto wake. Kwa hiyo wewe unasema za leo, humsalimii yeye, unasalimia fees. Kwa sababu yeye kilichotawala pale ni fees. Kwa hiyo unasema yani mimi namsalimia haitiki, hafanyi. Wewe kuna kikao kinaendelea cha fees. Unakutana naye kesho, unashangaa yeye ndo anakuchangamkia. Za leo. Sema we jana ulininunulia. Jana tumeonana wapi? Pale kwenye kona pale ya kituo cha mafuta. Anasema mimi sikumbuki. Kumbe ulipokuwa unasalimia, ulikuwa usalimii mtu. Unasalimia rent. Unasalimia sio hiki. Yaani yeye hata hakujua kama amekutana na wewe. Yaani kichwani kuna meeting ilikuwa inaendelea. Ndio maana usimjaji mtu kwa kumuona mara moja, kwa sababu kesho hatakuwa hivyo.